Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Miongoni mwa habari kubwa ni pamoja na ile habari ya Harmonize kumwomba samahani aliyekuwa mke wake Sarah, umeona kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, juzi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti wimbo ambao unaitwa Sorry, umeona akiperform live na kuambatanishia na caption ambayo yenye ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka: "Sorry, sorry, sorry. I'm sorry is the only word I can use to the one of beautiful woman aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake nami nikampatia yangu 4. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu." Umeona tunafahamu kwamba ana mtoto anaitwa Zuu na ni miongoni mwa sababu ambayo ilizungumzwaga kwamba ilipelekea kuvunjika kati ya ndoa yake pamoja na Sarah. Umeona? Love, respect and this one is for you in my next album, my people run it up, link on my bio. Shansoma, na hiyo ilikuwa ni caption ya Harmonize kwenye hiyo posti. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani na kuona kitu gani ambacho Sarah atakifanya au atajibu nini baada ya hiki ambacho amekifanya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. This time Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao unasomeka: "It's important to apologize after big mistake." Ni kwamba ni sawa na ni vizuri kuomba radhi pale unapokosea. Yaani ukikosea basi ni vyema kuomba radhi. Umeona, ndio ujumbe ambao Sarah ameuposti kupitia Instagram yake kwenye Insta story kule, na hiyo ikiwa ni kama jibu hivi, umeona, kwa haya ambayo yanaendelea. Nini maoni yako this time? Unatamani kuona Sarah pamoja na Harmonize wakirudi kuwa pamoja kwa sababu ndoa yao ndo kama vile nafikiri unafahamu. Unatamani kuona wakirudi kuwa pamoja? Basi ni dropishie hapo kwenye comment, then mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I